Swali hili hapa mtu ameuliza kwenye YouTube.
Yeah,
Lakini hili litatofautiana, experience ya Ulaya na Marekani ni tofauti. Alafu kuna ile overall ya kuwepo western countries kwa ujumla.
yeah,
Swali lenyewe ni kwamba kuhusiana kuwa mtu mweusi na ubaguzi wa rangi katika ajira na mambo ya polisi ukoje? Wewe kama mtu ulioko Ulaya una experience tofauti na mimi nilioko Marekani kwa ujumla wake.
yeah,
Alafu kuna ile concept ya ubaguzi kwa ujumla, kila mtu hii ni individual kawaida, tuwezi kusema kwamba watu weusi ni kwamba ubaguzi uko hivi, hakuna defining. Kila mtu ana experience yake, makuzi aliyokulia na nchi aliyopo na amesoma elimu gani.
yeah,
Kwa upande wako wewe,
yeah,
Denmark relationship iko vipi? Masuala ya ajira, masuala ya polisi kwa ujumla, mambo mengine yako namna gani? Alafu then mimi nitazungumzia mimi kama mimi na Marekani.
yeah. Yeah. Sasa kwenye hiyo issue ya nani ya ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa rangi upo, yani upo na huwezi ukakataa, ni kitu huwezi ukakataa, yani kwa sababu ubaguzi upo. Yes. Okay, hebu ngoja mara moja, nataka nikae sehemu, maanake simu ina kama inazima charge hivi.
Wakati wewe unaendelea huko, mimi ngoja niendelee kuzungumza, niendelee kuzungumza.
Yeah.
Okay, unaweza umeshakaa kwenye charge au bado?
Ngoja nimalizie hii kitu kabla sija move kutoka hapa.
Okay.
Ubaguzi upo yani, ubaguzi upo kila sehemu, unajua.
Yeah.
Na kitu nilichogundua ni kwamba unajua kuna watu weusi ni ndo wabaguzi kuliko wale wazungu. Unaona?
Naunga mkono hoja.
Tuna jamaa yetu mmoja ni mweusi anatoka Marekani actually anaishi hapa. Yaani jamaa ni mbaguzi yani unajua kwenye ajira mi kitu ambacho kwanza kuna kitu kimoja naelewa kwa sababu kwa mfano kama ajira kama kwa mfano kama kazi ninayofanya mimi inabidi uongee na watu, unajua, kwa hiyo inabidi ujue lugha, au sio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kama ukija kama ukitoka yani umetoka Tanzania watakuuliza unaweza kuongea lugha, unaona, na je, unaweza kuiongea kwa
Yeah. Level gani?
uwezo gani? Kwa sababu unajua customer relation, yani inabidi uongee na mtu, yani mtu ajisikie vizuri yani, unaona.
Ndio.
Kwa obviously kazi kama hizo obviously itakuwa yani utahisi kama vile unabaguliwa na nini na nini na nini, lakini ni reality, yani ndio hiyo, yani ndio ukweli, yani mjomba, huwezi kuongea sasa tunakupaje kazi, umeona?
Ni reality, yeah.
Lakini na hii ndio kitu wenzetu Waarabu wametuzidi sana katika hii, kwa sababu unajua Waarabu kama kwa hapa Denmark walivyo Waarabu, yani wamefika wanajua wanaongea lugha, yani wamejifunza lugha, yani wanaongea, yani unajua kiasi kwamba yani uwezi, yani inakuwa vigumu hata kumnyima mtu kazi, kwa sababu unamnyima kwa sababu gani, unaona?
Hajaja kwa bahati mbaya, amejiandaa.
Yani unamnyima kwa sababu gani? Kwa sababu yani unajua, kwa hiyo unavyohamia sehemu pengine inabidi ukubali, ndio ile kitu nilikwambia moment of reckoning, inabidi ukubali kwamba mi naishi hapa sasa hivi, kwa hiyo challenges na vitu zote, yani inabidi nifanye kitu kama nataka kusucceed hapa, inabidi nijifunze lugha, basi inabidi nijifunze lugha,
Yeah. Yeah.
umeona? Kama ili nifanikiwe hapa inabidi nifanye kitu hiki, nifanye kitu hiki, inabidi kuifanye, unaona?
Ndio.
Kwa sababu otherwise utakuwa unawalaumu watu kwa makosa yako tu mwenyewe, unaona?
Yeah. Wow, ubaguzi bwana, kumbe bwana unajua.
Kwa sababu kweli mtu akikwambia kwamba bana, tuseme kwa mfano tuseme labda Tigo ya huko, mtu anakwambia sasa, mtu anakupigia simu anakwambia, ah, vipi simu yangu haifanyi kazi na nini na nini na nini, unaona? Inabidi umueleweshe, umwambie bonyeza moja, bonyeza mbili, nyota, unaona? Kwa hiyo sasa hivyo vitu lazima yani, ila zipo sasa hivi, kama kwa sasa hivi job market iko tofauti, kwa sababu sasa hivi kazi ziko kibao, watu wanapata kazi tu yani kirahisi rahisi yani, unaona? Yani tofauti na miaka kama mitano sita hivi ilikuwa vigumu. Mi kazi yani ilikuwa sipate. Mi nishatumiwa, nimepigwa chini, niliomba maombi ya kazi ya kusambaza magazeti yani nikaambiwa yani,
Hadi yenyewe umekosa.
akaniambia mjomba, mjomba, hii kazi hakuna. Nikasema I say, yani kama hadi kazi hii nakosa.
Sasa maana yake unajua, lakini ilikuwa ni job market ilikuwa iko tofauti.
Yeah. Ngoja mimi niongezee baadhi ya vitu vichache na hapo kwenye masuala ya ubaguzi. Yes, kwanza kitu cha kwanza tunakubali ubaguzi upo. You cannot sema ubaguzi haupo. Ni kama vile kusema kwamba hakuna ukabila. Ukabila upo. Unaona uko. Maana hicho kitu cha kwanza tukifahamu. Kitu cha pili lazima tuangalie kwanza mzungu ni kabila. Kwa sababu wenyewe hawana makabila, muha, muhaya nini. Kwa hiyo wenyewe wanatumia rangi ndio kabila lao. Tuanze na ile concept. Kwa kama vile sisi Tanzania, kwa sababu sisi Afrika tuko weusi watupu, kuna nchi gani, nchi gani, kabila gani na kabila gani na mambo namna ile pale. Tuanzie kwanza pale. Kwa hiyo na wenyewe tuchukue kama ni kabila lingine. Alafu kitu kingine ni kwamba ulipozungumza kwamba sometimes sisi watu weusi ni wabaguzi sana, ni kwa sababu hatujui kama sisi ni wabaguzi. Na ndio maana tunakuwa wabaguzi zaidi. Kwa sababu sisi tuko wengi kule Tanzania au Afrika, tuko wenyewe tumejazana mle ndani, wazungu kwa wachache, wenyewe ni minority. Wewe huoni, hu experience wanachokifili wenyewe. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mbaguzi, hujijui. Lakini vile vile ukija hapa unajua ndio unaweza akili inarudi, kumbe ni ubaguzi kwa sababu wenyewe ni wengi. Unaona? Nikupa tu mfano.
Kama vile kumuita mtu mzungu, unajua?
Nilikuwa naenda huko huko. Unaenda Tanzania, mzungu, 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 mzungu. Okay. Wewe uje hapa upite black black black, what will you feel? Usiweze kusema mambo uje mzungu ni neno hivi na hivi.
Yeah. Au Kiswahili word, yani word unaona yani okay.
No. Haya, wewe kule Afrika unambagua albino, unamchinja na kukata viungo vyako. Wewe leo hii wakati kiungo chako mtu mweusi waende kukiuza, wasema kwamba hii ni dawa, utasemaje? Dunia itapasuka siku hiyo kwamba ni ubaguzi. Lakini sisi tunafanya vile ni civilization. No, ni ubaguzi ule ule. Mimi nimeenda na mke wangu Tanzania. Kwanza nikisafiri kwenda Tanzania, airport kuna bei ya mzungu na bei ya mtu mweusi. Mzungu
Ubaguzi unaanza hapo hapo yani kwenye dirisha.
kutoka pale airport mpaka chuo cha Dar es Salaam unaambiwa ulipe shilingi 45,000 kwa sababu ni mtu mweusi. Mzungu analipa
$50.
dola 50 ambayo ni zaidi ya 120,000. Unaenda kwenye mbuga za wanyama, hii ni bei ya mzungu, hii bei ya Mswahili. Wewe leo hii mimi nije hapa kwenye mbuga ya wanyama Marekani kwa sababu wewe ni mweusi inabidi ulipe hela tofauti. No, bei ni hii hapa, ukitaka kuingia ingia, utaki ondoka. Unaona? Sasa mama kwa sababu si utalii wa ndani, utalii gani? Unataka kutalii, this is the reality. Unaona? Tukifanyiwa sisi huwa tunabali, kuna vitu vya namna pale. Sasa mimi nimeenda na mke wangu. Unaenda kukodi, mfano ukitaka kukodi, mfano kukodi tax, inabidi umfiche mke wako ili upandishe, kwa sababu unampandishia bei. Leo hii hapa wewe umeenda baa, wako wazungu watupu. Umeingia mtu Mswahili anakuambia bwana hii bia ni shilingi 10,000. Wakati bei ya bia mle ndani ni shilingi 3,000. Utasema amekubagua, lakini sisi tunafanya vile tunachukua kwamba poa, hao jamaa wana hela. What if wenyewe kisi kwamba Mwafrika labda umetoka kule, umetoka katika wewe ni king of Zamunda, umekuja na hela zako kutoka Zamunda. Kwa hiyo sisi tunafanya ubaguzi bila kujijua. Kwanza tuanzie pale. Alafu tumefika katika kipengele kwamba tunaamini kwamba ubaguzi ndio mistake kubwa ya watu weusi duniani wengi. Tunaamini ubaguzi ni kitendo cha mzungu kukifanya kwa mweusi. Mweusi akifanya kwa mweusi au mweusi akifanya kwa mzungu hatuiti ni ubaguzi. Nitakupa mfano dhahiri. Alhaji Diouf, mcheza mpira wa Senegal, wakati kwa Blackburn Rovers alimtemea mate mshabiki mzungu. Hakupewa faini kama ubaguzi. Hakufungiwa kama ubaguzi. Douglas Costa ni mchezaji wa Brazil mweusi anacheza Juventus. Alikorofishana mchezaji mzungu, akamtemea mate mchezaji mzungu wakati kwa Juventus kabla hajaenda Bayern Munich. Hakuambiwa ni mbaguzi wa rangi. Yes, alipewa kadi kwa sababu huwezi kufanya vile kama rafu. Lakini Suarez ambaye sio mzungu, Suarez sio mzungu. Kwa wale ambao wanajua uzungu, Caucasian, Suarez sio mzungu. Suarez wakati yuko Liverpool alikuwa na bifu na huyu Patrice Evra. Hakupeana naye mkono. Suarez alikuwa labeled kama ni mbaguzi mpaka kuondoka Liverpool kwenda Barcelona. Miongoni mwa sababu ni kwa sababu alikuwa anaitwa ni mbaguzi. Kwa sisi kitendo cha mtu kumpa kutopa mkono, watu wangapi tunakorofishana au mpi mkono? Wewe leo hii ukimtongoza msichana wa Kitanzania akwambia mtoka pale mtiki chef chef, anatema na mate chini, husemi chochote kile pale, huyu msichana na malingo bwana, anajiona high class. Mzungu akitema mate chini anasema kwamba mtoka, sitaki kuongea na wewe, ni mbaguzi. Mimi nimeoa mzungu, wewe ulikuwa na mke mzungu. Mimi hapa nikienda kumtamka asubuhi kama unamfundisha mke wako katika familia yenu, wakimkataa unasema hawa sio civilized, bado wanakiza kijiji, hawana exposure.
Wewe ukitambulishwa kwenye familia yao wakikukataa, husemi kwamba hawa watu hawana exposure, unasema ni wabaguzi. What if they don't have exposure?
Yeah,
Na hiyo inaletea kwenye mfano. Nataka kwa mfano tuchukulie Meghan na Harry walivyofunga ndoa. Yes, tunakubali kuna mambo ya ubaguzi mengi yalikuwa mle ndani, lakini kuna vitu vingine mimi sikubali nayo kama ni ubaguzi. Kwa mfano, either ni queen au mtu katika mle ndani aliuliza kwamba wako excited kujua mtoto atakuwa na rangi gani. Huo sio ubaguzi. Hata mwanamke wa Afrika mweusi na baba mweusi, baba na mama wanaweza kuwaza mtoto kabisa atafanana na nani, atafanana na baba, atafanana na mama. That is a normal question.
yeah,
Mimi kama baba mweusi, mke wangu ni mzungu, obviously I'm excited kujua mtoto atakuwa na nywele za namna gani, atakuwa na rangi ya namna gani, atakuwa rangi ya mama zaidi ya baba. Ni mtoto wa kwanza. Kwa that is not ubaguzi.
yeah,
Unaona vitu vya namna pale. Lakini hivyo kwa present kwa Oprah, kwa nini uulize rangi ya mtoto itakuwa rangi gani? Ha, mimi mwenyewe kama baba I was conscious what the color will be. Hata ningekuwa mke wangu ni mweusi, ningejiuliza mtoto atafanana, mtoto wangu wa kwanza nataka kujua baba na mama. Wa pili akizungumza, obviously wa pili najua atafanana kama na wa kwanza. Kwa hiyo singekuwa na maswali mengi sana kwa mtoto wa pili atafanana vipi? Lakini kwa upande wangu labda mimi niulize, akiwa msichana wakati kwanza ni mvulana, msichana atakuwa na nywele zake unaona ni vitu vya tofauti. Lakini kuna vitu vingine kwenye media tunavikuza kwa sababu ni rahisi kupata sympathy ya ubaguzi. Sisemi kwamba ubaguzi haupo, ubaguzi upo, is real na supposed kuwa condemned. Unaona, kwa mfano hapa Marekani ukija kuangalia, nenda kwenye statistics, ni watu wangapi wazungu wanauliwa na polisi kila siku? Ni mara mbili au mara tatu ya watu weusi. Je, kwa nini media zitangazi mweusi akipigwa mzungu akipigwa risasi na polisi? Hawazungumzi. Ni Black Lives Matter. What about White Lives Matter? Na hiyo Black Lives Matters ipo. Black Lives Matters ni pale tu mtu mweusi akiuliwa na mweupe, ila mweusi na mweusi ni vifo vya weusi kwa weusi, yani mweusi akimpiga risasi mweusi mwenzake, vifo ni vingi mno, lakini hivyo vifo havitazungumzwi kwenye TV.
yeah.
Kwa mfano kipindi cha George Floyd Floyd alivyouliwa siku ile pale, the same weekend Chicago kuna black walienda kuua black wenzao 16, walipiga risasi watu 30 52, 16 wakafa, na mpaka watoto wa miaka 4.
Black on black.
Lakini CNN sijui TV zote hazikutangaza, sababu utatangaza vipi kwamba mtu mweusi amemuua mweusi mwenzake? Kwa ndio maana yule Saha, yes, yule Saha mchezaji wa nani wa Uingereza yule ambaye anatokea Ivory Coast amegoma kuwa anapiga goti, sababu is too much.
It's not newsworthy.
Sababu tunapiga goti hivi, mbona mtu mweusi akimuua mweusi mwenzake we don't say Black Lives Matter? Mbona mtu mweusi akimuua mweupe hatusemi White Lives Matter? Ukisema White Lives Matter, all life matters, wanakudelete kwenye social media kwamba wewe ni ubaguzi. No, we have to, human rights is an inalienable right to life, kwamba awe ni mzungu, awe ni mweusi, awe ni mweupe, awe ni mweusi. Unaona? Kwa that is the big problem ambalo ni kubwa sana, watu wanavyochukulia kwamba unapozungumzia tu kwamba bwana ubaguzi tunachukulia au bwana hivi na hivi na hivi, polisi akwambia nyosha mikono juu, unagoma. What do you expect? Anakushut. Marekani mtu anaruhusiwa kumiliki bunduki kama vile kama manati. Kwa ukiambiwa weka mikono chini, unaingiza mkono mfukoni. Mimi najua unachukua bastola na kulipua. Unaona? Mwambie Claire, tell Claire to give you. Yeah, mwambie Claire akupe.
Sema hiyo issue ya policing, yani ya policing kwa kweli kuna yani sasa kwa Marekani it can be done better. Yani kuna namna kwa sababu unajua huku kama mtu ukisimamishwa na polisi, yani kitu cha mwisho kabisa ni kuhofia yani.
Kachukue. Kamwambia Claire akupe t-shirt au gown dress.
Yani unajua polisi huku ukisimamishwa na polisi, kwa mfano tuseme labda mtu anaendesha gari anaendesha gari amelewa kwa mfano, akisimamishwa na polisi, polisi wanamwambia acha gari yako hapa.
Yeah.
Yeah, kule anasema acha gari yako hapa. Polisi anakuchukua kwenye gari yake anakupeleka nyumbani.
Yeah. Kwa kuna vitu vya nani hapa ni kwamba kitu cha kwanza, hapa kumiliki silaha ni katiba ya nchi, na rais kutaka kushindwa urais sema nitazuia silaha. Kwa hiyo ni kwamba ni tofauti na Ulaya kidogo. Hapa silaha kwa mtu kushika bastola ni manati. Kwa hiyo ukishajua kama ni ile pale, polisi akikwambia mikono juu, ni mikono juu, shusha chini. My number one impression, una bastola utanishuti mimi. Kwa sababu wengi wameshashutiwa. Training iliyoko pale ni kushuti wewe. Kwa kuna vitu vingine tunalaumu polisi.
Hata mfano kama juzi juzi hapa kuna mtu mmoja watu, kuna kifo cha basi last week tu, kuna mtu mmoja Ohio, dada mmoja mpigwa risasi amekufa. Ilikuwaje? LeBron akaposti bwana huyu akatoa mpaka picha polisi alipiga risasi, huyu lazima aweke accountable, afanye nini. Baadaye walivyotoa footage ile pale, LeBron akaenda kudelete ile tweet na watu wengineo. Kwa nini?
Yeah.
Dada mmoja sijui na matatizo ya akili sijui vipi, alichukua kisu akaanza kumchoma mtu wa kwanza. Alivyokimbia polisi kapigwa, polisi amekuja, wanaambia anaenda kumchoma kisu mtu mwingine, amegoma, una kisu na kumchoma mtu mwingine, akapigwa risasi.
Ah, nimeiona ile ya yule Brown.
Lakini kwenye media, kwa nini mnaua watu weusi? Kwa nini unachukua kisu unamchoma mwenzako kwenye shingo au unataka kumuua mwenzako? Amefundishwa kutoa uhai, wewe kumzuia. Kuna vitu vinginevyo, sikatai. Polisi baadhi wanafanya makosa, yes, kuna wengine wanakuwa ni mambo ya ubaguzi, kuna wengine ile kuchanganyikiwa, sikatai ya mambo yote. Lakini tuwe na principle, akipigwa risasi mzungu tunadai haki zote, akipigwa risasi mweusi tunadai haki zote.
Yeah.
Akipigwa risasi mweusi, akimpiga risasi mweusi mwenzake, yes, that's what I mean.
Kuwe na usawa fulani.
Kwa sababu mtu sasa hivi akitetea haki za wazungu, that is sell out. Huyo mtu ni mbaguzi na yeye. No. Kwa it is too much sometimes katika mazingira. Na ndio maana kuna watu wengine wanaweza kuwaza kwamba bwana, huko inakuwaje? Are you safe? Mimi niko safe. Kwa sababu ni kwamba polisi akinifuata, show me your ID registration, nampa. Kwa nini question? Why are you asking me? Ni polisi has the authority to do that.
Nilikodi, nakumbuka nilivyokuja nilikodi gari nilikuwa naenda nilifikia Boston eh.
Baba.
Yeah.
Alafu nilikuwa naenda Iowa West Des Moines kwa bro.
Yeah.
Nikaenda kukodi gari.
Yeah.
Wakaniambia nitoe leseni, nikatoa leseni. Kitu kimoja waliniambia, wakasema okay, kumbuka uko nchi nyingine na huku ni kwamba polisi akikusimamisha
Yeah.
Money.
unaweka mikono kwenye usukani na hautoki nje,
Yes. Yes.
No.
ambayo ni tofauti na huku kwetu, kwa sababu huku mimi polisi akinisimamisha kwanza napaki gari natoka kwanza naenda kumuuliza vipi,
Ndio hivyo.
umeona? Yeah.
Money.
Lakini kwa akasema bana, huku ukifanya hivyo ukitoka ya mbio mbio, yani mtu anakuwa
Kwa sababu anakulipua. Kwa kuna hivyo, na hivyo vitu vinafundishwa tangu watoto wadogo, tangu nyumbani kwako, unafundishwa shuleni. Sasa wewe unaona ununda kwamba life matters, life matter. Alafu unaambiwa maana ukitoa mkono kwenye usukani pale unaenda kuchukua bastola. Kwa we have to be careful.
No.
Ni kama vile FFU wa Tanzania.
Money.
Anakwambia bwana kaa chini, eti unamgomea, atakufanya nini? Anakuvunja miguu.
No.
Ah, sema wale wamezidi na anakwambia inama, ruka, chuchumaa. Unaanza kujiuliza sasa, mimi umenisimamisha kwa sababu na spidi, sasa vichura vinaendana vipi na ku
Kwa ndio la ya. Sasa niongezee kwa upande wa kazi. Sasa kuna watu wengi, yes, kazi ni kwamba ni competitive. Kuna kazi zingine yes unaweza kukosa kwa sababu mtu anaweza kukupa kutokana na ubaguzi au mambo gani, tunaweza tukahisi vile. Lakini kuna kazi zingine ni qualifications. Vile vile katika sisi wanadamu, mfano mimi ni mtu wa Kigoma. Kuna applicant 10, wote wana vigezo sawa. Afu naona kuna mshikaji wa Kigoma, hata sio wa Kigoma, tumesoma naye labda Kigoma au tumesoma naye Mbeya au tumesoma naye UD.
One.
Utampa kipaumbele mtu ambaye mna connection naye. Unaona?
Yeah.
Sasa wewe unakuja pale,
Yeah.
ndio maana hata Marekani kwenye CV huruhusiwi kuweka picha yako, huruhusiwi kuweka mambo mengineyo. Kwa kuna vitu vingi inabidi tuviangalie. Na vile vile unavyo apply kazi kama immigrant inabidi uangalie. Mfano mimi kama mimi na accent. Yes, naweza nikafanya kazi kwenye call center madude gani. Lakini kuna kazi nyingi nikiapply with my experience kutokea Afrika nitakuwa more competitive. Kwa tumia what you are good at. Hata kwa sababu sio mzungu tu, kwa sababu ni mzungu, wakisema tunataka kazi mtu mwenye experience ya Afrika neto anaenda kwa sababu tu kwamba ana rafiki Mwafrika. No. Wewe unatokea Afrika, you can be having more experience na kuwa more competitive. Kwa overall ni kwamba it's a big challenge kwa ujumla, ni kwamba kazi zipo, uangalie una compete vipi. Yes, kuna kazi mwanzo kanyimwa. Sasa mtu anaweza kuona vile au asikute kwenye interview tena jina lako, hayo mambo yapo. Hatukatai, yapo, hata Tanzania yapo. Mtu akiona bosi ni mtu wa Mnyakyusa, anapeleka kazi Mnyakyusa, ndio maana unaweza kuta TRA labda amejaa tu kabila fulani au Wachaga au Wanyakyusa, Waha au watu gani, inategemea hivyo vitu vyote vipo. Unaona? Kitu kikubwa ni kwamba tusikate tamaa kwa sababu tu ni kwamba mtu mmoja amekubagua au amefanya kitu gani, unakata tamaa. Alafu kitu kingine hapo hapo, Ukiachilia masuala namna hiyo hapo inakuja swala la ubaguzi.
Okay.
Tanzania wakati wewe wazazi wako, sijajua lakini nachukua kama wazazi wako shuleni ulikuwa unaambiwa mbwa, nyani, kenge wewe, toka hapa, makofi juu, fimbo. Sasa mimi najiuliza, mzungu akiniambia you are a dog, dog na mbwa koko ipi ni kali? Mbwa koko ni kali sana. Sasa kama mtu akamwambia mbwa koko ukasirike useme ni ubaguzi, alafu mtu akamwambia you are a dog, kwa nini kasirike? Alafu dog yenyewe mimi naongea Kiingereza na yeye. Kwa basi we are talking dogs language, we are both dogs.
You know, it's just less because my
Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingi ni perception yako unavyolichukulia hivi vitu kwa ujumla.
life.
Yeah, usigome kuja ugaibuni tu kwa sababu kuna ubaguzi. Tanzania yenyewe kuna ubaguzi.
Yeah.
Kila nchi ina ubaguzi wa kidini, wa kikabila, wa maeneo unaotokea, nini, mtu wa Sokomatola versus mtu wa Uzunguni, ubaguzi wote upo.
Yeah.
Life has to go.
Na kama nilivyokuambia, yani muda mwingine mtu mweusi ndo anaweza kuwa mbaguzi zaidi yani kuliko yani. Na mfano, tuna mfano, kuna mshikaji wetu anaitwa Daniel hapa huyo. Kwanza huyu kwanza ni huyu Daniel ni mbaguzi wa mshikaji wetu mmoja. Yani ubaguzi wake ni wa tofauti kwa sababu gani? Yani anaanza kwanza anakuuliza kwanza anakuambia, ah, unatoka Tanzania? Eh. Okay. Ah, we ndugu yangu, unajua. Achana na hawa wengine hawa. Achana na huyu, huyu anatoka Kongo, huyu mwingine anatoka Uganda, Kenya, achana na wewe ndo.
Yeah.
Sasa mko wangapi hapa? Naambia tuko watano.
Yeah.
Anasema.